بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran lilimam Muhammad ibn al-Husayn al-Ajurri rahimahullah ta'ala, rahimahullah, بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea باب في حسن الصوت بالقرآن. قال الإمام الآجري رحمه الله تعالى: وأكره القراءة بالألحان والأصوات المعمولة المطربة، فإنها مكروهة عند كثير من العلماء، مثل يزيد بن هارون والأصمعي وأحمد بن حنبل وأبي عبيد القاسم بن سلام وسفيان بن عيينة وغير واحد من العلماء، ويأمرون القارئ إذا قرأ أن يتحزن ويتباكى ويخشع بقلبه. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله، tulieleza أن الإمام الآجري ثم الشرح. قال: وهي القراءة التي تقدم بيانها في الباب السابق. Hapa kisomo kinachokusudiwa idha qaraa an yatahazzan wa yatabaka wa yakhsha biqalbihi, kisomo hiki kimeelezwa katika maelezo yaliyotangulia hapo nyuma katika mlango uliopita. Wallati tubna ala alkhushu'i wa khashyati alqalbi min Allah tabaraka wa taala. Kisomo cha Qur'an ambacho kimependekezwa ni kile ambacho kimejengewa katika khushua na moyo kumwogopa Allah subhanahu ta'ala na kuwa na hofu. والتفكر والتدبر في المعاني والدلالات حال القراءة. كذلك kufikiria na kuzingatia yale maana yaliyoko katika kile unachokisoma, kadhalika miongozo iliyoko katika kile unachokisoma katika Qur'an wakati unapoisoma Qur'an. Qiraa yoyote ikiwa itajengewa na jambo kama hilo, itakuwa ni qiraa ambacho kimesifiwa kisheria mtu kusoma, kuwa anaposoma asome akiwa na khushu'. بخلاف من يراعي أثناء قراءته تحسين الصوت والأوزان والتطريب بها، فهذا ذمه السلف. Kinyume na yule ambaye wakati anapoisoma Qur'an hamu yake yote iko katika kutengeneza sauti, kadhalika kupima mizani ya kile tulichokitaja maqamat. Sasa kuna mizani wameziweka, sauti hapa pandisha, hapa shukisha, hapa fanya hivi, hapa fanya vile, ukiwa soma vuta hivi vuta vile, akawa achunga mizani kama hiyo, akasahau kuzingatia Qur'an. Na hii pia ingia ndani yake wale wanaofanya ghuluu katika ahkam tajwid. Wako ambao wafanya ghuluu katika kusoma ahkam tajwid kiasi cha kuwa mtu mpaka hazingatie Qur'an, anachokizingatia yeye ni kuchunga ahkam tajwid peke yake, jambo ambalo ni mustahab likamshughulisha kutokana na jambo ambalo ni wajib juu yake, nao ni kuizingatia hii Qur'an. Na wengine huswali nyuma ya maimamu akawa hazingatii kile kinachosomwa, bali asikiliza pale kila akikosea hukumu katika ahkam za tajwid, basi kile ndo kinachomuathiri na kumuudhi.
Lakini hasikilizi yale maneno mazito yanayosoma ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hali kama hii. Hapa amekosea idgham, hapa amekosea idhhar, hapa alikuwa fanyia hivi. Angalia shetani namna gani yulabbis ala haula an-nas. Hii ni katika talbis ya Iblis, kuwa mtu ajishughulisha na jambo ambalo ni mafudhul kutokamana na lile ambalo ni la muhimu zaidi. Kwa kile kinachokupasa wewe ni kuizingatia ile Qur'an na kufikiria ile maana iliyoko ndani yake wakati inaposomwa Qur'an. Kwa jambo la kushughulishwa na sauti sana, ikawa mtu mpaka hazingatie Qur'an, na hii mara nyingi huja kwa mtu ambaye aiga sauti fulani ama maqamat fulani atakuzitengeneza, huyu atakuwa ashughulishwa zaidi na nini? Na sauti, namna kuiweka vile inavyokwenda ile mizani anayotaka kwenda nayo, akawa ashughulishwa na kutokana na nini? Na kuizingatia Qur'an. Hili jambo wamelisimanga salafu salih. قال ويدخل فيما سبق ما استجد في الأزمنة المتأخرة بما يسمى بعلم المقامات. Nasema naingia katika haya tuliyotangulia kuyataja, kile ambacho kimekuja leo upya katika hizi zama zetu taakhira, lile jambo wanaloita ilmu ya maqamat, na hii tumeizungumzia sana, kwa hivyo tutapita mpaka pale ambapo tutazungumzia suala lingine muhimu hapa la kuiga sauti za Qur'an. Qala wa hadha ilmun mustahdathun, hii ilmu ya maqamat katika Qur'an ni ilmu ya uzushi. Wala wujuda lahu 'inda as-sahabati wat-tabi'in lahum biihsan, na haikuwepo ilmu hii kwa masahaba wala wale waliofuata kwa wema, walikuwa hawana jambo hili. Ala anna 'asr as-sahabati wat-tabi'in qad dhamma ahsana al-qurra'i ada'an fi tilawati al-Qur'an. Alaykum salam. Pamoja na kuwa ukitizama asri ya masahaba na tabi'in imekusanya ndani yake wasomi wa Qur'ani wa bora kabisa katika huu umma na wanaojua zaidi kuisoma Qur'an katika huu umma. Walam yakun hadha alilmu qad wujida indahum, pamoja na hayo ilmu kama hii haikupatikana kwa wao. Hakuna watu walikuwa na inaya na kuisoma Qur'ani kisawasawa kama masahaba, bali wapo ambao wamepewa tazkia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ameteremshiwa yeye hii Qur'an, kuwa hawa wasoma Qur'an sawa sawa, na ikiwa ni kwa sauti akamsifu kwa mfano Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu arda, akamwambia laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, akamsifu sauti yake. Lakini hatukuona kulikuwa na maqamat walikuwa wakifundishana masahaba na hawand si sika si vituko gani hivi, huyo soma maqamu kadha maqamu kadha, hakuna kitu kama hicho. Mambo ya mziki yakatiwa katika Qur'an, wal billah. Bal inna ilma al-maqamat nasha'a fi awsat al-fann wal-musiqa, hii ilmu ya maqamat imetokamana na fani hizi za mziki wakaitia katika Qur'an. ويجعلون هذه المقامات تختلف باختلاف أوزان النغمات والأوساط والآلات الموسيقية. كل katika mziki kule hizi maqamat zawekwa na kukhtalifiana kwa mizani na sauti zinazoimbwa nazo zile ile mziki, wakaweka hizi maqamat ونحو ذلك. ولا شك أن استجلاب هذه المقامات والأوزان إلى كتاب الله تعالى أو إلى الأذان من البدع المحدثة التي يجب تنزيه القرآن عنها. سمنا كنا شك kule kuleta hizi maqamat na hizi mizani walizoziweka wakazitia katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala au katika adhana. Utasikia yule adhini adhana bwana na hawand bwana maqamio, ushasikia hiyo? Na sana iko kwa Misri sana wafanye hivyo, maqamu kadha maqamu kadha. Ushasikia maqamu ya sika kama hii, ahsan maqamat sika sijui nani qari fulani haiko. Kisha usikilize maqamu wanao haswa ilmu hii husomeshwa haswa, husomeshwa na ufunguzi wake ni kama hamhama za mziki, Ndiwahi kueleza. Kwa hiyo sio sawa kuzitia katika adhana, bali ni katika uzushi katika dini, na ni wajibu kuitakasa Qur'an kutokana na mambo kama haya. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: أما ما أحدث بعدهم من تكلف القراءة على ألحان الغناء فهذا ينهى عنه عند جمهور العلماء لأنه بدعة. شيخ الإسلام رحمه الله تعالى سمع kile kilichozuliwa baada yao, baada ya wema waliotangulia, katika kujikalifisha kuisoma Qur'ani kwa lahni fulani, kwa aina fulani ya naghma kama ya mziki vile, ni jambo ambalo wamelikataza wengi katika wanaovyuoni kwa sababu ni uzushi, ni uzushi. Walianna dhalika fihi tashbihun lilqur'ani bilghina, na hii ni kwa sababu ndani yake pia kumuna kufananisha Qur'ani na nyimbo ambayo sio sawa. ولأن ذلك يورث أن يبقى قلب القارئ مصروفا إلى وزن اللفظ بميزان الغناء لا يتدبره ولا يعقله. Asema na kwa sababu hilo husababisha kuufanya moyo wa yule msomaji ukabakia umepelekwa katika ule uzani wa lafdhi ile anayotamka na mizani zile za nyimbo, kutokamana na kuizingatia Qur'ani na kuifahamu. Ukamwona haizingatii Qur'ani wala haifahamu Qur'ani. Wa an yabqa almustami'una yusghuna ilayhi liajli as-sawti almulahhani kama yusgha ila alghina. Na hivi ndivyo ilivyo. Utaona wale wasikilizaji wanaosikiliza hii Qur'an wanapoisoma, wao wasikiliza kwa sababu ya ile sauti, kwa sababu ile naghma aliyeweka pale, lahna aliyeweka pale. Wengine wasema nini, waita Kiswahili waita nini, nimesahau kuna jina lake wanalo. Hii liko sana kwa makhurafi pia katika nini, katika anashidi zao wanazoziimba wakati wa maulidi na habari nyinginezo wanazozifanya, wanao lafdhi hivyo itamka, sijui itwa nini, wana jina hivyo ita. La li ajli istima'i alqur'ani wa fahmi wa tadabburihi wal intifa'i bi. Kuna wasikiliza kama wanavyosikiliza wimbo, hawasikilizi kwa malengo ya kuizingatia Qur'ani na kuifahamu na kunufaika nayo. Sasa wasikiliza yosoma kwa hapa shaharibu, hapa ameingia sika, hapa sina hawan tena hii hapa. Sasa hiyo soma Qur'an huyo, wewe akili yako inakwenda katika namna anavyosoma, haukuenda katika yale maneno ambayo anaosoma pale, na yote imejengiwa na huu uzushi uliozua wa maqamat. وقال تلميذه ابن القيم رحمه الله تعالى في زاد المعاد في بيان الفرق بين التغني والتطريب المشروع والآخر المحدث المذموم. ابن القيم رحمه الله akitaja tofauti baina ya mtu kuisoma Qur'an na kuighani Qur'an ambako kumekubaliwa kisheria na kule ambako ni kwa uzushi kuliko simangwa kisheria. Qala wa faslu an-nizaa', hapa sasa takakuleta hukumu, kuondoa mzozo. An yuqal, isemwe hivi, at-tatrib wat-taghanni ala wajhayn. At-tatrib wat-taghanni ala wajhayn, kuko kwa namna mbili. Kule kughani kuisoma Qur'an kwa sauti nzuri kuko kwa namna mbili. Ahadihima, namna ya kwanza, maqtadathu at-tabi'a, bimaana lile umbile alilopewa mwanadamu, vile alivyoumbwa, bimaana hajikalifishi zaidi ya vile Allah alivyomuumba. Asiwe atataka kuipeleka sauti yake katika kuisoma Qur'an kinyume na vile anavyoweza yeye, kama alivyomuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, waweza kumuona mtu sauti yake ni nzito, akajilazimisha katika kuisoma Qur'ani kwa sauti nyembamba, na sauti yake ni nzito. Huyu atatoka katika ile hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba. Itakuwa sasa yuajikalifisha kinyume na vile anavyoweza. Kwa ya kwanza ni maktadhatu tabia, vile Allah alivyomuumba. Wasamahat bihi min ghairi takallufin wala tamrinin wala ta'lim, bila kujikalifisha wala kufanya mazoezi wala kufundishwa, ile jambo ambalo Allah amemuumba nalo. Bal idha khuliya wa tab'ahu Wastarsalat tabi'atuhu jaat bidhalika at-tatrib wat-talhin, bali akiwachwa hivi hivi na vile alivyomuumba Allah, basi hii ndiyo sauti yake atakayokuwa nayo, ndiyo sauti yake Allah alimuumba nayo. Fadhalika jaizun, katika hali kama hii yajuzu. Kuna wengine Allah ameumba sauti yao nzuri sana, kuna wengine Allah ameumba sauti yao pengine ni nzito, wengine sauti yao nyembamba. Kwa usijilazimishe kile ambacho hukiwezi, utaingia katika takallufu. Nafikiri liko wazi. Wa in aana tabi'atahu bifadli tazyin wa tahsin, na ikiwa ile tabia Allah alimuumba nayo ile hali yamsaidia yeye kuwa na kuweza kuipamba zaidi sauti yake na kuileta uzuri zaidi, kama qala Abu Musa al-Ash'ari lin-Nabi sallam, kama vile sahaba Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, yeye aliisoma Qur'an, Mtume sallam ikamfurahisha ile Qur'an alivyoisoma, na alikuwa hajui kuwa Mtume sallam afanya nini, amsikiliza usiku, alikuwa yoswali aisoma Qur'an, Mtume sallama akamwambia law ra'aitani al-bariha wa ana astami'u ila qira'atik, law kama ungeniona jana wewe nimekaa nasikia raha sana namna unavyoisoma Qur'an, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud. Akamsifu ile sauti yake kwa sifa kama hii. Abu Musa al-Ash'ari akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, law alimtu annaka tasma'u lahabbartuhu laka tahbiran, lau ningelikuwa najua kama wewe wanisikiliza ningezidi kuipamba ile sauti yangu. Bimaana ana uwezo wa kuipamba zaidi hapo juu ya vile alivyoisoma kwa sauti nzuri, ana uwezo zaidi. Basi katika hali kama hii yajuzu kwa mtu kuipamba zaidi Qur'an maadamu hatoki nje ya ule uwezo ambao Allah amempa. Fikiri liko wazi. Walhazinu waman hajahu at-tarabu walhubbu wash-shawqu la yamliku min nafsihi daf'a at-tahzini wat-tatrib fi al-qira'a. Na hivi ndivyo anavyokuwa yule anayesoma Qur'ani akahuzunika nayo, ikawa amebebwa na kule kuisoma Qur'ani na sauti yake nzuri, akabebwa na hub, kuwapenda maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na yale anayofahamu pale, na shauq, huyu hamiliki nafsi yake, hawezi kuimiliki nafsi yake katika kuisoma Qur'ani kwa kisomo kizuri. Yule anayekaa akaizingatia Qur'an, wallahi jaribu kuisoma Qur'an peke yako, soma ile Qur'an uwe waizingatie, utajiona wewe mwenyewe ile sauti yako yabadilika, yaja katika kuisoma kwa uzuri kabisa, ukiwa wasoma, hata ukiwa peke yako soma Qur'an. Na hivi ndivyo ilivyompata nani? Sahaba Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu arda. Walakin النفوس تقبله وتستحليه لموافقته الطبع وعدم التكلف والتصنع فيه. Lakini nafsi za kubali na zaona utamu wa kile kisomo kinachosomwa kwa sababu yaafikiana na maumbile na kutojikalifisha na kujifanya jambo ambalo mtu hana. Fahuwa matbu'un la mutatabba'un wa kalifun la mutakallafun. Bimaana hili jambo kwa maumbile yake, si kujibandika jambo ambalo hana, na ni jambo la shuka tu bila ya taklifu, kinyume na yule anayejikalifisha. Fahadha huwa alladhi kana as-salafu yaf'alunahu wa yastami'unahu, hivi ndivyo walivyokuwa wale wema waliotangulia wakifanya, na hivi ndivyo qiraa hiki ndicho walichokuwa wakisikiliza salaf. Wa huwa at-taghanni al-mamduhu al-mahmud, na huku ni kughani kwa kusoma Qur'an kulikosifiwa, kulikozungumzwa kwa uzuri. Wa huwa alladhi yata'atharu bihi at-tali was-sami', na kisomo kama hiki ndicho ambacho huathirika yule msomaji na yule anayesikiliza kisomo kama kile. Hii ni hali ya kwanza ya taghani bil Qur'an, hali ambayo imesifiwa kisheria. Walwajhi athani, wajhi wa pili, ma kana min dhalika sina'atan min as-sana'i'i. Sasa imekuwa sanaa. Sasa mtu ajifundisha sanaa fulani ya kusoma Qur'an. Ziko sehemu ambazo watu huenda wakajifunza haswa hizi maqamat. Walaysa fi at-tab'i as-samahatu bihi, Si katika maumbile yake, maumbile yake hayakubali jambo kama lile, afundishwa bwana. Bal la yahsulu illa bitakallufin wa tasannu'in wa tamarrunin, jambo hili halipatikani isipokuwa mtu kujikalifisha na kujifanya na kufanya mazoezi sana ndo aweze kufanya. Kama yataallamu aswat alghina, kama anavyojifunza sauti za nini, za nyimbo, ndio hizo maqamat. Bianwa'i alalhan albasitati walmurakkabati ala iqa'at makhsusatin wa awzan mukhtara'a la tahsulu illa bitta'allumi wattakalluf. Ona haya maneno haya yote yaangukia katika hili jambo. Akawa mtu aina fulani hivi, kama vile katika nyimbo ya lahni ajifunza kwa namna mahsusi hivi, namna ya kuitoa ile sauti na ina uzani waliouzua wao. Hili jambo halipatikani kwa mtu isipokuwa kwa kujifunza na kujikalifisha. Ukamwona mtu ajikalifisha labda mwezi mzima kusoma makamu fulani, na yeye mwenyewe akiri, makamu hii nilipata tabu mpaka kuijua mimi, pata tabu sana. فهذه هي التي كرهها السلف وعابوها وذموها ومنعوا القراءة بها وأنكروا على من قرأ بها. Aina hii ya kisomo salafu salih walikuwa wakikichukia na wakikiharamisha na kukikataza na kuwasimanga wanaofanya hivyo na kuwakataza wasisome Qur'ani kwa namna hiyo, bali wamewakemea sana wale wenye kusoma kwa visomo kama hivi. وبهذا التفصيل يزول الاشتباه. Kwa ubainifu huu walioleta hapa sasa hakuna tena nini shubha, mtu hawezi kukanganyika. Wayatabayanu as-sawabu min ghairihi, imebainika usawa na kinyume chake. وكل من له علم بأحوال السلف يعلم قطعا أنهم براء من القراءة بألحان الموسيقى المتكلفة. Na kila anayejua hali ya wale wema waliotangulia ajua kwa kukata bila shaka kuwa salafu salih wako mbali kabisa na kusoma Qur'ani kwa visomo vya mziki ambavyo mtu hujikalifisha, التي هي إيقاعات وحركات موزونة معدودة محدودة. Wameweka hizi swala harakati zile wameziweka, zina mizani yake, zina nini, zimewekewa mipaka yake. Hawakuwa na haya mambo. Wa annahum atqa lillahi min an yaqra'u biha wa yusawwighuha. Na salafu salih walikuwa ni wacha Mungu zaidi kuliko kusoma katika hali kama hii au kujuzisha jambo kama hili. وقال الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى في تفسيره: المطلوب شرعا إنما هو التحسين بالصوت الباعث على تدبر القرآن وتفهمه والخشوع والخضوع والانقياد للطاعة. Kile kinachotakikana kisheria ni kuipamba Qur'ani kwa sauti inayompelekea mtu kuizingatia Qur'an na kuifahamu Qur'an na kuwa na khushu' na unyenyekevu na kujisalimisha katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki ndicho kisomo kinachotakikana. Fa amma al-aswatu bin-naghamat al-muhdathati المركبة على الأوزان والأوضاع الملهية والقانون الموسيقائي، فالقرآن ينزه عن هذا ويجل ويعظم أن يسلك في أدائه هذا المذهب. Na hapa zungumzia yale yale hizi sauti ambazo zimezuliwa, zile mizani zake zile wamezijengea katika mambo waliyozua wao kutokana na kanuni za miziki. Qur'ani yatakaswa kutokana na mambo kama hayo, na Qur'an ni tukufu zaidi, ni adhimu zaidi kuliko kufuatwa njia kama hizi katika kuisoma Qur'an. Hivi ni jambo ambalo linatakikana lichungwe sana. Qala wayadkhulu fi hadha aidan ma yaf'aluhu ba'd al-qurra, na hii pia ingia kile wanachofanya baadhi ya wasomaji wa Qur'an, wa huwa muhakatu qari'in akhar wa taqliduhu li nabrati sawtihi, kumwiga msomaji mwingine, kumwiga nabra ile sauti vile vile anavyosoma ile ile. Fahadha mimma dhammahu as-salafu aidan, katika yale waliosimanga salafi ili pia laingia, na haswa ikiwa ndani yake kuna nini, Takalluf. Wa illa mtu aweza kuathirika na kisomo cha mtu mwingine, labda mwalimu wake akaathirika namna kusoma bila ya kujikalifisha ikaja. Hapa zaidi yaingia wale wanaojikalifisha. Mtu ajikalifisha kusoma hawezi, lakini akafanya mazoezi kama tuliotaja nyuma. Ama ikiwa mtu ameathirika na kisomo fulani, labda yasoma, anayo yasoma kivyake, lakini ameathirika, haya masala mengi, li'annahu inma yahsulu bitakallufin wa tasannu'in wa taqlidin. Hii yatokamana na kujikalifisha, mtu akajifanya akaiga. Aweza kujifungia kama mwezi mzima hivi, kila siku ajifungia, washa kaseti ya Sudais ama washa kaseti ya audio ya qari fulani, kisha hebu ngoja tena hapa, Mahir al-Muaili vile vile, kisha kitoka nje. Sasa huyu hata akiswalisha akili yake haiko kwenye nini? Kwenye tadabbur al-Quran. Akili yake iko wapi? Katika namna ya kuileta ile sauti itoke kama vile alivyoiga. Akili yake haiko tena, akajikalifisha jambo ambalo haliwezi mpaka akaliweza, sababu ya mazoezi mpaka akaliweza. قال الشيخ بكر أبو زيد رحمه الله تعالى في رسالته بدع القراء القديمة والمعاصرة. الشيخ بكر alikuwa na bahthi kama hizi nzuri nzuri nyingi. Sasa hivi nafikiri kuna mashruu waifanya, Allahu aalam kama ishakuwa tayari, ya kukusanya muallafat zote za Sheikh Bakar Abu Zaid katika kitabu kimoja. والشيخ بكر أبو زيد له زلات، لكنه عالم من علماء المسلمين، كما alivyosema Sheikh Rabi' hafidhahu Allah, la ubadi'uhu, na amemfanyia rad Sheikh Rabi' hafidhahu Allah ta'ala, lakini aliathirika na al-Qutbiyya, maqutbi wameathiri na بالضبط Sayyid Qutb ameathirika naye, pamoja na kuwa ni alim katika ulama wa ahli sunna, pale ameteleza. Wallahu almusta'an. Sallallahu yarhamahu an yusamihahu. قال فإن الناظر لا يرى حرفا واحدا في تسنن الصحابة رضي الله عنهم فمن بعدهم بمحاكاة حسن الصوت في صوته بالقرآن ولو كان ذلك واقعا لنقل. أسمى mwenye kutizama haoni hata herufi moja katika masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim kuweka jambo kama hili la kuiga, na wale waliokuja baada yao kumwiga yule mwenye sauti nzuri anapoisoma ile Qur'an, na lau kama lingetokea hili lingenukuliwa. Qala Sheikh Abdul Razzaq wa kalamuhu rahimahullah haqqun, na maneno yake ni haq. فلو أن تقليد الأصوات كان مشروعا لبادر الصحابة رضي الله عنهم. Ingelikuwa kule kuiga hizi sauti ni jambo la juzu, masahaba wangelikimbilia katika kulifanya. Ila taqlidi ashabi al-aswat al-hasana, wangewaiga wale wenye sauti nzuri. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن أبا موسى الأشعري رضي الله عنه أوتي مزمارا من مزامير آل داود لجمال صوته وحسن تلاوته. أبو موسى الأشعري متوم سلام umepewa mzumari katika mizumari ya watu wa Daud, yani bimaana amsifu ile sauti yake ilikuwa ni nzuri sana, sauti yake ilikuwa ni nzuri na kisomo chake kilikuwa kizuri. ولم ينقل أن أحدا من الصحابة رضي الله عنهم أو التابعين لهم بإحسان قلده، ولا haikunukuliwa kwa yeyote katika masahaba ama tabi'in waliokuja na wakafuata kwa wema masahaba kuwa alimwiga. فلما أعرضوا عن ذلك عما عرف عنهم من حرصهم على الخير دل ذلك أن هذا العمل من التكلفات التي حدثت في الأزمنة المتأخرة والله أعلم. Sema kwa kuwa hili halikupatikana kwao na pupa waliokuwa nayo kufanya kheri, hii ikawa ni dalili ya kuwa kitendo kama hiki ni katika kujikalifisha kulikozuka katika zama zilizokuja baadaye. Wallahu a'lam. قال وفي زماننا برز أشخاص عرفوا بتقليد أصوات مشاهير القراء. Katika zama zetu hizi wamezuka watu mashuhuri kabisa wa kuwaiga watu mashuhuri katika wasomaji Qur'an. Hatta inna ba'dahum yuqallidu 'adadan laysa bilqalil min alqurra, bali kuna wengine aiga maimamu wa haram ya Maka wote na Madina wote. Wewe mtajie tu haram ya Maka, ataanza Abdurrahman as-Sudais akusomee, kisa Saud Shuraim akusomee, sijui nani mwingine sasa Mahir al-Muaigli akusomee.
Mpaka Subail pia maskini akubakishwa. Mfikiri mumjue Yesu. Sauti yake nzito, alhamdulillah rabbil alamin, vile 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 vile, na wewe utasema yeye, yani subhanallah. Kuna watu Allah amewapa kipawa hicho. Na hii pia mfanya mazoezi, si ati siku moja tu amekurupuka amesikia tu akaanza kuiga, aiga vile vile. Asema la yukhti'u fi muhakati nabrati aswatihim, hakosei katika kuiga namna sauti zao wale watu, mpaka waweza funga macho ukasema huyu anayesoma ni yeye tu, si mwingine, ni yeye tu. Saa nyingine yatokea sudfa, yatokea sudfa kuwa mtu fulani asoma kama mtu fulani, na pengine hata hajui. Kama kitu mmekiona kwa baadhi ya qurra, waweza kumwona huyu qari asoma kama qari huyu, na pengine labda hata hajawahi kumsikia. Hii sudfa Allah subhanahu wa ta'ala hujalia wakati mwingine atokee. وطريقة أدائهم، يعني نمنا أن لا يخطئ في محاكاة نبرة أصواتهم وطريقة أدائهم، njia ile anayosoma pia ni vile vile. ثم يقال له قلد فلانا وقلد فلانا ويستمعون إلى تقليدي لا إلى القرآن. Hebu muige fulani tukusikie, ai sasa fulani hebu msome, amsoma vile vile, kisha wasikiliza namna anavyoiga, si Qur'an, asikilizwe yeye sauti yake. Warubama dhahiku au taajabu, wakati mwingine wacheka, da jamaa huyu, wacheka kweli kweli, amjulia vile vile bwana, au washangazwa. Duna an yaquma fi qulubihim tadabburun lilquran, bila kupita katika nyoyo zao kuizingatia Qur'an. Wama li hadha unzila kitabullahi jalla fi ula, na si kwa sababu hii Qur'an imeteremshwa. Wama hadha sha'nu man yu'azzimu kalam Allah azza wa jalla, na hivi sivyo hali ya yule anayeadhimisha maneno ya Allah azza wa jalla. Wallahu almusta'an. Ilikuwa ni ndefu hii dars, ikabidi nisongee haraka ili tuimalize. Kilichobakia ni kidogo inshallah, pengine labda kwenye siku mbili inshallah, au siku moja ikiwa Allah ametupa nguvu biidhnillah taala. Kiufupi wiki hii tutamalizana na kitabu hiki inshallah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.